MAADAMU watu wa batili wanazungumza na watu wa haki watazungumza tu. MAADAMU watu wa batili wanazungumza na watu wa haki watazungumza. MAADAMU watu wa batili wanawatahadharisha watu na watu wa haki, watu wa haki watawatahadharisha watu na watu wa batili. Na mwisho wa yote, fa amma zabadu fayadhhabu jufaa wa amma ma yanfa'u an-nasa fayamkuth fil ard. Mapovu yatapita, batili ile itapita, alafu yenye kuwafaa watu itabaki katika ardhi. Kadhalika yadhribu Allahu al-haqqa wal-batil. Mfano wa hivyo Allah anapigia mfano wa haki na batili. Batili ni kama mapovu, inakuja spidi alafu inapita, alafu haki yamkuthu fil ardh, inabaki katika ardhi ambayo watu wananufaika nayo. Na katika waliobainisha jambo hili ubainifu mzuri ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika Majmuu fatawa yake. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala pia amewaelezea Waislamu na kuwabainishia Waislamu kwamba huu ni msingi katika dini, huu ni msingi wa dini ya Allah. Ili kuufuta msingi huu itabidi baadhi ya aya zifutwe na baadhi ya hadithi pia ziondolewe, alafu watu wa batili pia wapotee, ndio msingi huu utafutwa. Anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, jarhu ruwati alhadithi bilhaq, kuwafanyia jarhi wapokezi wa hadithi kwa haki, wa bid'ul mubtadi'ati wajibun shar'a, na uzushi wa watu wazushi wajibun shar'a, ni wajibu kisheria, ni wajibu katika sheria. Waqala, na akasema, wa mithlu a'immati albid'i min ahli almaqalati almukhalifati lilkitabi was-sunna, na mfano wa watu wa bid'a miongoni mwa watu wenye makala yenye kukhalifu kitabu na sunna. Fa inna bayana halihim, kwa hakika kubainisha hali zao, wa tahdhira al-ummati minhum, na kuwatahadharisha watu kutokana na wao, wajibun biittifaqi almuslimin, ni wajibu kwa maafikiano ya Waislamu, ni wajibu. Hatta qila li Ahmad bin Hanbal, mpaka aliambiwa Imam Ahmad bin Hanbal, imamu huyu wa Ahlus-Sunnah wal Jamaa, katika imamu wa madhahibu al-muttaba'a, madhhabi ya Hanabila, Imam Ahmad bin Hanbal Abu Abdullah anasema, aliambiwa Imam Ahmad bin Hanbal, ar-rajulu yasum wa yusalli wa ya'takif ahabbu ilayk au yatakallam fi ahli al-bid'ah. Je, mtu anayefunga kusali na anakaa itikafu ndio unampenda zaidi, au yule mwenye kubainisha hali za watu wazushi na kutahadharisha umma na watu wazushi? Faqala rahimahullahu ta'ala, akasema Imam Ahmad rahimahullah, idha qama wa salla wa i'takafa fa innama huwa li nafsihi, pindi atakapokuwa anasali, anasimama usiku na anasali na anakaa itikafu, faida yake ni yake, hiyo faida ni ya kwake. Wa idha takallama fi ahli albid'i fa innama huwa lilmuslimin, lakini atakapozungumza kuwatahadharisha watu na watu wa bid'a, faida yake ni kwa Waislamu wote, faida yake ni kwa Waislamu wote. Hadha afdalu, akasema mwisho akamalizia akasema hadha afdal, huyu ni bora, huyu ni bora.